Karibu tena katika kozi hii ambapo tutaanza sasa HTML5 ambapo tulisema tutajifunza lugha ya HTML ambapo sasa ni sehemu ya kwanza sasa HTML5 sehemu ya kwanza. Tunakumbushana kwamba hii ni kozi ya web developer kwa Kiswahili ambapo utajifunza hatua kwa hatua kwa lugha ya Kiswahili. Je, HTML ni nini? Tumeiona tu kwa kugusia tu katika mwanzo wa hii kozi, lakini sasa ndio tuione kwa undani zaidi. HTML5 tushasema kwamba HTML kirefu chake ni Hypertext Markup Language. Markup tulishasema kwamba ni hii lugha inatumika katika kutengeneza muundo au structure ya website yetu. Kwa hiyo hii ndio msingi wa kutengeneza website, application au mfumo wowote ule unaofahamu. Lazima kuwe na HTML ndani yake. HTML inasaidia kutengeneza structure. Kwa hiyo HTML5 tano hii inamaanisha ni version ya lugha ambayo sasa ndio mpya. Nadhani tunavyoelekea huko itatoka HTML6 na kuendelea. Hii huwezesha kutengeneza muundo mzima na msingi mzima wa website yetu. Katika moduli hii tutajifunza kwa undani zaidi kuhusu HTML na kuanza kuandika kodi zetu kwa mara ya kwanza kabisa. Nadhani sasa hivi tumeshakuwa na software yetu, tumesha download kabisa software ya Visual Studio Code. Sasa hizi tutajifunza jinsi ya kuitumia hiyo software na kuanza kuandika kodi zetu kwa mara ya kwanza. Kwa nini tujifunze HTML5? Ni muhimu kujifunza HTML5 kama unataka kujifunza jinsi ya kutengeneza website. Kwa hiyo kama unataka kujifunza jinsi ya kutengeneza website lazima uanze kujifunza HTML. Huwezi ukatengeneza website bila uti wa mgongo wa website ambao ni HTML. HTML ndio kama kionjo cha muhimu katika kujifunza programming language. Kwa hiyo tumeona kwamba programu au software tutakayoitumia katika kuandika kodi, kuzitesti kodi zetu na katika kutesti website yetu kabla hatujaiweka hewani kwa ajili ya watumiaji wengine tunaita Visual Studio Code. Ili tuweze kuandika kodi zetu lazima tuandae mazingira ya kuziandika kodi zetu kwa sababu wote tumejifunza kuhusu software tutakayoitumia kuandika kodi zetu ambayo ni Visual Studio Code. Baada ya kuidownload hii software sasa tutajifunza jinsi ya kuanza kutengeneza kodi na kuanza kuitumia hiyo software. Cha kwanza hatua, japokuwa tutafanya kwa vitendo, ila hatua ya kwanza unafungua folder kwenye PC yako au laptop yako. Jinsi ya kufungua folder, uta right click kwenye PC yako, alafu ukisha right click utaenda kwenye new, alafu kwenye new kuna sehemu imeandikwa folder, kwa hiyo utafungua folder pale. Ukishafungua folder utaliweka, utajipa jina. Unaweza ukajipa web developer kwa Kiswahili au jina lolote ile ambalo utataka kulipa. Baada ya hapo tutafungua sasa, tunataka kulifungua hili folder lifunguke ndani ya programu yetu ya Visual Studio Code. Cha kwanza utafungua folder kwenye PC yako, alafu uta right click kwenye ile folder juu pale kabisa. Uta right click alafu uki right click utaona option ya kufungua kwa kutumia Visual Studio Code au open with code. Kwa hiyo ukiclick open with code itafungua ile folder itafunguka ndani ya Visual Studio Code. Kwa hiyo likishafunguka ndani ya Visual Studio Code, basi tutaanza sasa kuandika faili mbalimbali pale ndani. Lakini mbadala wake ni kwamba kama unaona hiyo ni ngumu, unaweza ukafungua Visual Studio Code yenyewe. Ikishafunguka Visual Studio Code, pale juu kabisa kuna sehemu imeandikwa open folder. Kwa hiyo utaklik hapo, utaona option ya kuweza kuipa jina folder yako, alafu utakuwa umemaliza na uko tayari kuandika kodi zako kwa mara ya kwanza. Nadhani hii ni kwa njia ya theory tu, lakini tutaona sasa jinsi ya kufungua hatua kwa hatua. Kwa hiyo ukifungua folder kwa kutumia Visual Studio Code utaona kuna machaguo mawili, new file na new folder. Kwa hiyo ili kuanza kutengeneza kodi lazima tujue tunatengeneza Tutatengenezaje faili letu la HTML. Kwa hiyo kwa sababu tushafungua folder yetu ndani ya Visual Studio Code na sasa hivi tuko ndani ya Visual Studio Code. Sasa ili kuandika kodi zote au faili zote za HTML, yani faili zote za HTML lazima ziishie na .html. Kwa hiyo unaweza mfano, unaweza nikaandika faili langu nikaliandika Julius lakini .html. Kwa hiyo ukiweka .html inafanya Visual Studio Code iweze kutambua hii ni HTML code ziko hapo ndani, hii ni CSS, hii ni kitu gani. Kwa hiyo ili kuweza kuandika faili lolote lazima tuanze na jina la faili ambalo tunataka kuandika, lakini mwisho lazima tuishie na .html. Mfano huu hapa index.html, jumli.html, web.html na jina lolote lile ambalo utataka kuliweka, lakini lazima mwisho liweze kuishia na .html. Mara nyingi faili za HTML huwa linaitwa index.html, lakini sio lazima uliite index.html. Unaweza ukaliita julius.html, unaweza ukaliita webdeveloper.html, wewe mwenyewe utakavyoweza kuliita. Kwa hiyo hii index.html ni kama default. Tukiongea default ni kama sijui tusemeje, lakini unaweza ukaliita jina lolote lile, ili mradi tu mwishoni iweze kuishia na .html. Kwa hiyo lazima tuanze kujifunza sasa basic structure ya HTML. Yes, HTML ikoje? Tunaiandika andikaje? Kwa hiyo kila lugha lazima iwe na muundo wake. Ukitaka kujifunza Kiswahili kuna muundo wa lugha ya Kiswahili, kuna vitanzi, sijui vishazi na vitu gani. Kwa hiyo ni kama hivyo hivyo, hii lugha ina muundo wake. Kwa hiyo jinsi ya kuiandika na jinsi ya kuunganisha maneno yake. Kwa hiyo HTML nayo ina muundo ambao ni lazima ufuate huo muundo. Kila unapotaka kuandika HTML code yoyote lazima ufuate huo muundo. Baada ya kutengeneza faili letu sasa hivi na kulipa jina lolote lile, lakini linaishia na .html. Kwa hiyo sasa hivi utakapoona faili lolote limeandikwa jina la kwanza na .html, na sasa hizi unajua sasa kwamba hii ni faili ambayo ndani kuna kodi za HTML. Sasa hizi ndio tunataka kujua jinsi ya kuziandika hizo kodi, structure zake zipoje, zinaandikwaje, zinafanyaje kazi. Kwa hiyo ukishalipa jina basi utabonyeza enter. Ukibonyeza enter PC au laptop yako utaona kuna uwanja sasa wa kuanza kuandika, umeshaanza kufunguka. Kwa hiyo unaona sehemu ambayo haina chochote imeanza kufunguka, ambapo hapo sasa ndio tutaweza kuandika kodi zetu. Kwa hiyo kila HTML kodi yoyote lazima ushike muundo wake. Kwa hiyo huu ni kama muundo, yani lazima ushike kwa sababu utakapoanza kuandika HTML kodi yoyote ile, uandike faili lolote lile la HTML, lazima huo muundo ushike kichwani. Baadaye tutaelewa kila maana ya sehemu sasa kwamba huu muundo unamaanisha nini, kipengele hiki kinamaanisha nini, lakini kwa sasa lazima tushike kwanza huu muundo ili iwe rahisi. Baadaye sasa utakuja kuelewa tu kwa urahisi zaidi. Huu ndio muundo wenyewe ambapo utaona kunakuwa na hii pembe tatu ya kushoto, alafu kuna hii sijui tunaita alama ya mshangao, alafu kuna hii nayo inaitwa doc type ambayo inaonyesha document type. Kwa hiyo inatuambia doc type ni HTML, alafu amefunga kwa kutumia pembe tatu ya kulia, alafu akafungua kwa kutumia pembe tatu ya kulia akasema HTML, alafu akasema lang, hapa ni language, alafu ni English. Kwa hiyo inamaanisha hii faili language yetu ni nini? Ni ya Kiingereza. Baada ya hapo akaja head. Head amefungua hapa na head imeishia hapa. Katikati hapa kunaweza kukawa na title. Kukawa na title, alafu ifahamu HTML, title ikafunga hapa. Alafu kukawa na kitu kinachofuata ni body, ambayo body amefungua hapa, alafu kukawa na kitu chochote hapa ndani, alafu body imefunga hapa. Lakini zote hizi ziko ndani ya HTML. Kwa hiyo kama unaweza ukaishika hii structure, kwa sababu ndio structure ambayo ukitaka kuandika HTML kodi zozote lazima uiguse, lakini naamini kabisa utaelewa kwa urahisi sana jinsi ya kuandika, kwa sababu nitakuelezea Hatua kwa hatua jinsi ya kuandika hizi kodi na hizi zote zinamaanisha kitu gani. Kwa maana ya kila kipengele kwenye HTML structure yetu. Cha kwanza tumeona kuna alama ya engo au pembe tatu hii ya kulia ya kushoto, alafu kuna alama ya mshangao, kuna doc type. Hii huelezea ni document ya aina gani. Kwa hiyo inatuambia document yetu ni HTML. Kwa hiyo hii ni mfumo wa HTML5. Tumesema kwamba HTML5 ndio toleo jipya kabisa la hii lugha ya HTML. Alafu kufuata kitu kimeitwa HTML. Hii kazi yake ni kuzifungia kodi zetu zote kwa pamoja ndani ya HTML. Ndani ya hii kutakuwa na vitu vyote kama tags, element, hivi zote tutajua maana yake ni nini. Nadhani unaona mwishoni imeishia na HTML. Kwa hiyo hii ndio imefunga hichi chote hiki mpaka hapa, chote kimefungwa ndani ya HTML hapa. Alafu kuna head. Hapa sasa ndio unabeba taarifa za website yako kama jina, maelezo ya website yako inahusiana na nini, zote zitakuwepo hapa kwenye head. Nadhani tunaona hapa baada ya hii HTML kuna head. Head akaweka title, title ambayo ni jina la website yako sasa. Alafu kuna title. Title hii tumeshaongea kwamba ni jina la website yako. Hii itapia juu kabisa ya website yako, juu kabisa. Nadhani tutaona sehemu ambayo itapia. Alafu kuna body. Body hii ndio sehemu ambayo kodi zako zote ambazo zitaonekana kwa mtumiaji ndio zitakaa hapa ndani ya body. Kwa hiyo hii ndio website yetu yenyewe sasa, main part of our website. Sorry. This in enclose H1, sijui matitle, paragraph na vitu vingi. Kwa hiyo hapa vitakuwepo ndani ya body. Okay, kwa hiyo baada ya hapa sasa lazima tujifunze, tuanze sasa kujifunza HTML tags. Lakini kabla hatujajifunza HTML tags, tunatakiwa sasa tujifunze kwanza, ngoja kwanza tumalizie ndio tuone mfano. Kwa hiyo kuna kitu tunakiita HTML tags. HTML tags tunasema kwamba mfano wa HTML tags kuna kitu kinaita title. Hii ndio inaipa jina website yako. Ukiangalia kwenye website yote ile pale juu kabisa utaona jina la hiyo website. Hii na pia on upper part of a browser. Mfano tembelea hii web utaona jina kabisa. Ukitembelea hapa kuna linki ya website yangu, utaona hapa juu kabisa imeandikwa Julius Matei. Kuna body, hii ndio website yetu tumeshaona. Tumeona structure ya HTML ya inayokuwa sasa ni wakati wa kuelewa kwa kina kila kitu. Tuanza na muundo mzima. Tumeona vitu kama pembe tatu ya kushoto, afu tumeona pembe tatu ya kushoto, afu neno. Tukaona hiza neno ambayo ilikuwa ni body, head hapa katikati au title. Afu tukaona pembe tatu ya kulia pamoja na pembe tatu ya kulia tumeiona. Kwa hiyo hizo zote tutakuja kuona sasa kitu kinaitwa HTML tags, ambayo tunasema kwamba HTML tags elements names surrounded by angle bracket. Mfano wa HTML tags ni paragraph. Kwa hiyo maana ya HTML tags zile zote tulizoziona ambazo zimezungukwa na hizi pembe tatu, hiki chote hiki ndio tunakiita HTML tag. Kwa hiyo hizi ni element ambazo ziko surrounded by angle bracket. Mfano wa HTML tag tumeona kuna paragraph, kuna body, kuna title ambazo tumeziona pale juu, zote zile ni HTML tags. Kuiandika lazima uiweke ndani ya hizo angle bracket. Kwa hiyo utaweka angle bracket H1, angle bracket title, angle, yani lazima uweke bracket ya huku kulia na bracket ya kushoto. Kwa hiyo aina za HTML tag sasa, kuna opening tag ambayo tunaita hii ni start tag. Opening tag, mfano pale juu tumeona kuna body, alafu kuna body chini ambayo ina mshale, ina tuseme sijui tuseme tunaita forward slash. Kuna huu mshale wa mwanzo. Mfano kama hizi unaziona kuna mshale wa mwanzo unatangulia, lakini hizi nyingine hazina. Kuna body haina chochote, mshale wa kwanza. Kuna paragraph haina mshale wa kwanza. Kuna H1 haina mshale na hii haina, lakini ukiona hizi nyingine zina mshale. Kwa Kwa hiyo hii opening tag tunasema kwamba ni tag za kufungua, yani element inakuwa katikati alafu unaifungia kwenye hizo bracket. Kwa hiyo hapa mfano hapa unaandika pembe tatu ya kulia ya kushoto H1, alafu pembe tatu ya kulia. Hiyo tayari ni opening tag tayari. Kwa hiyo mtu akiona hii anajua tu hii ni opening tag. Kwa hiyo lazima uandike na closing tag yake. Kwa hiyo hizi lazima ziwe mbili, iwe H1 na H1 nyingine, lakini hii H1 ya kwanza iwe na hizi pembe tatu ya kulia na pembe tatu ya kushoto, lakini H1 nyingine ili sasa kuandika closing tag au end tag tunasema kwamba lazima iwe na angle ya pembe tatu ya kwanza, alafu utaandika slash kabla haujaandika hili neno la H1 na kabla haujaifungia hapa. Hizi zote tutaona jinsi zinavyofanya kazi, ila kwa sasa uelewe. Ukiambiwa kwamba H1 ukiambiwa kwamba closing tag inafananaje? Closing tag inamaanisha kwamba ina hiki kimshale cha kwanza kabla ya neno. Kwa mfano hapa paragraph, ukiambiwa andika closing tag yake inamaanisha utaandika pembe tatu ya kwanza mshale, alafu para p, alafu pembe tatu ya pili. Kwa hiyo hizi ndio namna ya kuandika HTML tags. Kwa hiyo HTML tags zinakuwa ndani ya hizi angle bracket ambao pembe tatu ya kulia neno kama ni p, pembe tatu ya kushoto. Hapo tayari ni inaitwa HTML tag. Lakini HTML tag zipo mbili, kuna ya kufungua na ya kufunga. Ya kufungua inakuwa tu na hizi pembe tatu, pembe tatu ya kushoto mfano H1, alafu pembe tatu ya kulia. Hiyo tayari ni HTML tag. Lakini tuna kitu tunaita closing tag au ya kufungia, HTML tag ya kufungia. Hii sasa ndio inakuwa kama ni H1 inamaanisha lazima utangulize kamshale hapo mwanzo. Kwa hiyo pembe tatu ya kushoto mshale, pembe tatu afu H1 hapo katikati na pembe tatu ya kulia. Kwa hiyo ukitaka kuandika HTML element yoyote ile lazima uiweke ndani ya hizo pembe tatu. Aidha iwe ni pembe ni ya HTML tag ya kufungulia ambayo itakuwa na slash mwanzo, au iwe ni pembe ni HTML ya kufungulia ambayo haitakuwa na chochote, itakuwa tu na pembe tatu ya kushoto, pembe tatu ya kulia, H1. Kwa hiyo ukitaka kuandika HTML tag yoyote lazima iweke kwenye hizo tags, lazima pia iwe na opening tag, lazima pia iwe na closing tag. Kwa hiyo HTML element nadhani tutaona HTML element ni nini, lakini kwa sasa tujue tu kwamba kuna HTML tag ambayo HTML tag inamaanisha inakuwa na pembe tatu ya kulia, pembe tatu ya kushoto na neno katikati. Kwa hiyo ambayo hiyo ni ya kufungulia. Ya kufunga itakuwa na pembe tatu ya kushoto, mshale katikati, na hapo katikati tutakuwa na neno na pembe tatu ya kulia. Kwa hiyo hivi ndio jinsi tunavyoandika HTML tag. Kwa hiyo utofauti tu uliopo kati ya opening tag ambao ni tag ya kufungulia na tag ya kufungia ni kwamba closing tag inakuwa na forward slash, inakuwa na slash hiki kimshale hapa. Kwa hiyo hiki kimshale hapa ndio kinatofautisha kwamba hii ni opening tag, hii ni closing tag. Hapa ni swali tu, malizia sehemu zilizoachwa wazi, unaweza ukapata kodi ya swali hapa, sawa. Kwa hiyo hapa nadhani tunaona kwamba hii ni ile structure. Hii ni structure, lazima tuishike hii structure jinsi ya kutengeneza structure ya HTML ambayo tutasema ni doc type ni HTML, alafu lugha ni Kiingereza. Baada ya hapa ni head. Kwa hiyo hapa ni head lakini ya kufungulia. Tumeshaona tag sasa hivi. Ya kufungulia inamaanisha pembe tatu ya kushoto tutaandika hapo katikati head, alafu pembe tatu ya kulia. Tayari tushatengeza tag ya kufungulia. Na hapa inakuwa na tag ya kufungulia ambayo ni itakuwa ni pembe tatu ya kushoto neno hapa katikati title, pembe tatu ya kulia hapa katikati sio lazima kwanza kwa sasa, lakini tunakuwa na tag ya kufungia huku. Tag ya kufungia hii inakuwa na pembe tatu ya kushoto, alafu tunakuwa na mshale hapo katikati, tutakuwa na title. Kwa hiyo hivyo hivyo hapa pia kinachofuata ni head, baada ya hapo ni title, ni body. Kwa hiyo hapa tutakuwa na pembe tatu ya kulia, Body alafu pembe tatu ya kushoto. Tushatengeneza opening tag. Baada ya hapo, hapa chini tutakuwa na pembe tatu ya kulia, tutakuwa pembe tatu ya kushoto, mshale alafu body hapo katikati, alafu pembe tatu ya kulia. Kwa hiyo tushamaliza jinsi ya hapo, tumeona HTML tags. Ukisikia tu HTML tags, kumbuka hizi pembe tatu, pembe tatu ya kulia, pembe tatu ya kushoto na neno katikati, ambao HTML tags ziko mbili, pembe tatu ya kulia na neno katikati, pembe tatu ya kushoto. Hiyo tunaita opening tag, ambayo hii tunaita tag ya kufungulia. Lakini ukiandika HTML tags yoyote lazima uandike ya kufungulia na ya kufunga. Kwa hiyo ukiandika head lazima uandike head ya kufungulia na ya kufunga, yaani lazima ziwe mbili. Kwa HTML tags hapo andika mifano mitano ya HTML tags, opening tag, tag tano na closing tag tano. Nadhani hapa utatafuta kidogo kwenye mtandao kuona mifano lakini ni kama swali tu ambalo litakusaidia pia kujua vizuri HTML tags. Asante sana katika hii section. Section inayofuata sasa tutafanya kwa vitendo, tuone jinsi ya kuandika hiyo structure, tuone jinsi ya kuandika hizo tags, opening tags na vitu kama hivyo, ambao itakuwa ni section ambayo inafuata. Asanteni sana na tutaonana katika section inayofuata.